Ni tarehe mosi mwezi Disemba mwaka 2025. Natumai kwamba ubuheri wa afya popote unapoungana nami kutazama taarifa hizi za yanayojiri. Karibu ni kujuza yanayoibuka na kugonga vichwa vya habari. Jina langu ni Hadia Mwasiwa na tutakuwa tunazamia mazungumzo kwenye sehemu ya pili, ya tatu na ya nne ya taarifa hizi hapo baadaye. Leo tukiangazia malezi wakati wa likizo, hususan likizo ndefu kama ilivyo sasa ya mwisho wa mwaka iliyo na sherehe chungu nzima ikiwemo sherehe za Krismasi na mwaka mpya, na ambapo watoto wanasalia nyumbani kwa kipindi cha takriban miezi miwili. Je, ni yapi ambayo wazazi wanafaa kutilia mkazo kuhakikisha kwamba watoto wao kwanza wapo salama na zile hatari ambazo zinazidi na kukithiri wakati wa likizo ndefu ikiwemo mimba za mapema na vile vile pia utumiaji wa mihadarati, na pia cha mno kuhakikisha wanaboresha uhusiano wao kati yao na watoto wao na kufahamu vyema mienendo na tabia za watoto wao ili kuwaboresha kuwa wanajamii ambao ni bora kwenye maisha yao ya baadaye. Hayo yote tutakuwa tunaangazia ndani ya muda usiokuwa mrefu kwenye sehemu ya pili, lakini kwa sasa tuzamie baadhi ya taarifa ambazo zinaibuka na kugonga vichwa vya habari, tukianza na hii ambapo serikali imepongezwa kwa hatua ya kuimarisha mtandao wa usajili wa ardhi nchini ambao unahakikisha hati miliki zinatolewa kwa mapema na kwa washikadau wakiwa wanasema hatua hizi zimesaidia kupambana na matapeli wa ardhi. Hata hivyo, wanasema kuwa kuna masala kadhaa ambayo yamesalia bila mabadiliko na yanafaa kuangaziwa kwa haraka. Wakizungumza wakati wa kutoa hati miliki zaidi ya 400 chini ya chama cha ushirika cha Kamudhi, washikadau wamesema kuwa Wizara ya Ardhi inapaswa pia kuharakisha zoezi la kuthibitisha umilisi wa ardhi mapema.
Na yule wakili ambaye tuko naye, nimeona kama tuna wawakilishi
Kwa naona maybe Saturday ama nini.
Sawa. Umepatia questions?
Yeah.
yake because it has to be done.
It has made the transactions, or rather the procedures, more easy and to handle. Payment of stamp duty in one sector easy, getting all the receipts, all the invoices clear. It's a clean business.
Kitu ambayo naweza omba watu wa lands ni waweze kuwa wanaharakisha hii mambo, ili tukiweza kusave, mtu akisave pesa yake kama ananunua land anaweza kupata title yake haraka. Tusikae sana kama tunaingojea.
Kila mtu anafaa kuangalia mali yake kwa umakini. Wakati mwingine makosa hufanyika juu mashamba yetu ni makubwa. Mtu anaweza enda kujaribu kujenga ama kufanya development yoyote kwa shamba lake, lakini anajipata juu ya kutokuwa na ufahamu amejenga kwa mwenzake.
Kwa na title unaweza fanya vitu mingi. Kama una title, umeweka pesa yako mahali, ukitaka kuchukua kitu, ukiwa na title itakusaidia. So tunaomba serikali iharakishe process ndo hata tuweze tukipata pesa tunaweza nunua shamba ingine.